Unajua nia ya kuja hapa, cha kwanza nikishachukua ubunge hapa ni kusaidia kijiji chetu na raia waliopo hapa. Lakini pia mimi mwenyewe nikaona sitoshi.
Ndio.
Nani kunisaidia? Mtu sahihi kabisa nikaona ni wewe. Tumetoka mbali, tumefanya mengi. Sasa kwenye nyakati hizi ndio ule wakati wa kupambana pamoja ili tukomboe kijiji chetu.
Kwanza mimi ni kuondoe hofu kwa sababu umeniita hapa kunipa habari njema kama hizi. Kwanza nazipokea kwa mikono miwili.
Asante.
Alafu jambo la pili, sio tu kukomboa kijiji chetu bali kukomboa jimbo letu.
Na hiyo ndiyo target yangu. Hiyo ndiyo target yangu. Nataka nifanye tofauti wa wabunge wote waliopita.
Sasa unasikia Bwana Kagoro, kuna njia ambayo inabidi twende ambayo nimekwambia. Na njia yenyewe ni hii. Inabidi twende kwa mtaalamu.
Mtaalamu?
Ndio.
Sikufikiria kabisa hiyo njia.
Na ndio maana uliniita tushauriane.
Mambo ya wataalamu. Mimi nimetoka muda mrefu hapa bwana. Wewe ndio kakaa hapa kijijini huko muda mrefu unawajua. Sasa wewe ndio unaniongoza mimi, mtaalamu ipi tukifika kwake tunafanya kitu kizuri. Wewe ndio unamjua.
Na mimi nikuondoe hofu. Yupo mtaalamu namjua, ni mzuri, ni mzuri, ni mzuri sana.
Anaweza
haswa bila shaka.
Nimekuelewa. Edwin, nimekuelewa. Mke wangu.
Karibu mume wangu.
Asante. Nimekutafuta sana ndani. Kumbe upo huko.
Nipo hapa nasoma Biblia kidogo.
Ah, safi. Hiyo ni nzuri sana kumtanguliza Mungu kwenye kila jambo.
Ni kweli, uko sahihi.
Sasa nilikuwa nakutafuta ili tupeane mrejesho. Kwa hiyo nilikwambia kwa nataka nimetia nia kuja kuchukua hili jimbo. Na nilikwambia nimekuja huku kwa sababu ya yule rafiki yangu. Nikwambia yeye ndio yupo huku na anapajua kila kitu huku. Nashukuru Mungu tumeongea mambo mengi sana na yote ni mazuri. Ila amenipa ushauri mmoja mzuri sana sana. Amenipa njia ambayo kama tutaifanya kwa ufasaha kabisa, hili jimbo tunachukua.
Basi Mungu mwema.
Ameniambia njia ya kwanza kabisa kabla tujafanya yote, lazima tuende kwa mtaalamu.
Kwa nani?
Kwa mtaalamu, mke wangu.
Hapana. Kwa nini uende kwa mtaalamu wakati Mungu yupo? Kila siku tunasoma Biblia. Kila siku tunamwomba Mungu. Kwa nini uende kwa mtaalamu?
Mke wangu, Mungu anakuambia jisaidie nami nitakusaidia.
hapana. Ndiyo, lakini sio kwa njia kama hiyo. Sikubaliani nayo kabisa. Kwa hilo umenichosha. Kama utaendelea na mienendo hiyo, mimi sintoweza.
Na hili ndio tatizo la kushirikisha wanawake. Yaani wanawake kiwashirikisha mambo mazuri hawapendi kuelewa, sijui kwa nini.
Huyu huyu mume wangu mimi. Ah, sio kweli. Mume wangu akumshauri mume wako yeye aende kwa mganga. Ili iweje?
Rafiki yangu, na mimi linaniuma sana.
Kwa sababu sisi hatujazoea mambo ya kishirikina. Siku zote tunapambana, tunaomba Mungu. Kila kitu sisi tunamshirikisha Mungu. Lakini nashangaa swala la kugombania ubunge anaingia kwenye ushirikina. Na mshauri mkubwa ni rafiki yako. Kweli?
Yaani ananitia aibu. Kama ndio hivyo kamshauri, ananitia aibu kwa sababu juzi tu katoa mchango kwa ajili ya watoto yatima. Na yeye ni kiongozi wa baba kanisani. Mimi ni kiongozi wa mama kanisani. Hivi viongozi wa kanisa wakisikia inakuwaje? Si ni aibu kabisa hii? Eh? Mwisho wa siku tutatengwa.
Nimeumia sana Stella.
Hata mimi mwenyewe sijapenda hata kidogo. Kwa sababu sisi tunamtegemea Mungu. Eh? Inamaanisha yeye alipaswa kumshauri vitu ambavyo vinampendeza Mungu.
No.
Kumtegemea Mungu, kufunga na kuomba, na si kwenda kwa waganga. Mbona mume wangu naye kafikia hatua hiyo?
Na unajua familia zetu zilivyo. Sipendi mume wangu njia anazoenda. Mume wangu nampenda sana. Na hiki anachokigombea nakipenda sana. Lakini njia ambazo anataka kuingia mimi siziwezi Stella. Mambo ya kishirikina mimi siyawezi, sijazoea. Hebu naomba unisaidie.
Na siku ya zoea tu. Mungu mwenyewe hapendi. Na kama Mungu hapendi, na sisi tumezaliwa kwenye Ukristo, tumekulia kwenye Ukristo. Eh?
Sielewi Stella, sielewi, naomba msaada.
Mimi nitaongea naye mume wangu. Tena leo hii hii naenda kuongea naye, akifika tu mguu wake mguu wangu, aniambie, namkalisha chini tuongee. Hawezi kunitia mimi vitu vya aibu kama hivi. Eh? Eh?
Haya mamangu, nakushukuru.
Anafanya mambo ya ajabu. Badala yeye kumshauri vitu vya msingi, anakuja kumshauri kwenda kwa waganga. Hivi hivi hivi. Ah, jamani, hivi kuna wanaume wengine akili hawana eh? Au ni ushetani?
Haya mamangu. Siku nyingine.
Haya, mimi nashukuru kwa kunipa taarifa hizi. Kana nashukuru shogangu, ila kaza moyo. Piga magoti kumwomba Mungu ili nalo ni jaribu na litapita. Na naamini kabisa hili jaribu litapita na Mungu atamwezesha, mbunge atapita.
Amina.
Tunaamini maji tutapata hapa kijijini.
Amina.
Usijali shoga yangu.
Tena maji ya kutosha.
Umeona?
Barabara nzuri.
Yaani wewe acha tu. Haya shoga yangu, tutaonana.
Haya, msaidie shemeji.
Mume wangu.
Naam.
Hivi wewe ni wa kumshauri Kagoro aende kwa waganga?
Mke wangu, kwani kuna shida gani?
Kwa hiyo shida uioni eh?
Mke wangu, kumbuka sehemu anayokwenda ni sehemu yenye mashindano. Lazima apate vitu vya kumsaidia.
Eh?
Ndiyo, yani ubunge sio kidogo. Yani ubunge, mtu kushika ubunge sio kitu tu cha kukaa tu nyumbani umekaa umeamka unapata ubunge. Lazima ufanye vitu kama hivyo. Sasa ubaya uko wapi?
Hivi mume wangu unajisikia unachokiongea wewe? Unajisikia kwa unachokiongea? Umesahau kwamba wewe una uongozi, una cheo cha aina gani kanisani? Mimi na cheo gani kanisani? Eh?
Mke wangu, yote ya nini? Hebu fikiria hapa nyumbani, chakula tunachokula humu ndani, mchele nimeta juzi, fedha zote zile zinatoka kule. Wewe mwenyewe unajua.
Kwa hiyo tunakula jasho la mwanaume mwenzio. Eh? Umeshindwa kutoka na kwenda kutafuta. Unasubiria vya kuletewa na rafiki yako. Hivi unajielewa kweli wewe? Unajielewa wewe?
Mke wangu, kelele za nini? Come on, tulia. Shida iko wapi? Mimi nakwenda kumpambania ndugu yangu, yule ni ndugu yangu. Apate ubunge, maisha yaende, maisha yetu yatabadilika. Akipata ubunge hata wewe saizi utapata gari. Sasa kelele zinatokea wapi mke wangu?
Hivi wewe kumbe na mambo ya ajabu wewe mwanaume wewe. Sikutegemea kama ungeweza kwenda kutegemea mwanaume mwenzio. Yeye anapambana kule. Badala ya pambana kivyako, unakuja kuanza kuleta habari za mambo ya kishirikina. Eh? Badala ya kumshauri mambo ya kimungu, ya kiroho, wewe unaanza kumshauri kwenda kwa waganga. Eh?
Hii ni akili.
Wewe mwanaume wewe unataka kunisababisha mimi nisione pepo. Wewe mwanaume wewe unataka kusababisha mimi nisione pepo.
Sasa pepo.
Na ninakwambia hivi, kuanzia leo mambo yako na Kagoro sitaki kuyasikia humu ndani kwangu. Umenisikia wewe mwanaume? Sitaki. Na hili swala nifikishe kwenye uongozi, ukatengwe na kanisa. Mshenzi kabisa wewe.
Yaani mke wangu wewe, yaani wewe mke wangu tatizo wewe ni mgumu kuelewa.
Endelea kuna mambo yako, mimi sitaki.
Haya maisha utaishi hivi mpaka lini mke wangu? Leo Kagoro akipata ubunge mimi mwenyewe napata nafasi nzuri.
Mkunda ete albino. Mkunda nione albino kingi aha. Tigosho ndi matibinde. Mzaniva.
Umeambiwa ukamlete albino hapa tena akiwa mzima na viungo vyake vyote kamilifu.
Mzima.
Albino, albino, kulikana wote mtu mwenye ngozi ya ng'aa. Mzungu wa Tanzania naye mkundae. Mizimu ya amba hakuna mzungu wa albino Tanzania. Aiza aiza hiki kilinge. Tibile ni mako. Wala wala ganga letankoma. Ama ganga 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 ganga. Ukubali. Namba ukubali. Mizimu ya mboka ubali, mizimu kunda ubali, kunda ubali, kunda ubali, kunda ubali, gea ubali, gea ubali, wene mwana. Eh bwana ndi mako tizabinda. Wene mwana namba nawe itekaya. Ukita kupata huyo mtu na mwete tibile ndi mako. Ukipata hiyo albino ndi mako tizafanikiwa pe. Namba wao.
Umeambiwa uende, utakapomleta albino hapa ndio vitu vyako vitakuwa safi. Unaweza kwenda.
Unaenda wapi mke wangu? Wewe, Sofia, Sofia mke wangu. Hebu Sofia, Sofia. Sikia. Rudi ndani bwana. Rudi ndani, unaenda wapi sasa?
Kweli mume wangu, dunia imeisha. Wewe mume wangu ndio akutumia njia za kishirikina. Tunakesha kila siku ndani kumwomba Mungu. Tunafunga na kuomba kumwomba Mungu. Leo hii ukatumia njia za kishirikina kwa ajili kugombea kiti. Kweli?
Mke wangu, huu sio ushirikina unaofanya mimi. Sio ushirikina huu. Hata Biblia yenyewe inakwambia kabisa, jisaidie nami nitakusaidia. Na hii ndio namna kujisaidia mimi na wewe mke wangu.
Hapana, sio kwa njia hiyo mume wangu. Siwezi, siwezi. Siwezi mume wangu.
Mke wangu, nisikize kwa makini kabisa.
Siwezi.
Tena uwe makini kabisa. Usiponielewa hapa, haya maendeleo utayakosa.
Bora niyakose mume wangu. Mbona tuna nyumba nzuri? Shida iko wapi? Mjini tulikuwa tunaishi vizuri. Shida iko wapi? Piga goti muombe Mungu. Mungu ndio atakushindia kwa kila jambo. Na Mungu ndio tajiri wa kwanza hapa duniani. Yaani dunia nzima. Yeye ndio tajiri. Hakuna tajiri mwingine ambaye atamfikia Mwenyezi Mungu.
Mimi najua yote hayo, najua kila kitu unachoniambia. Swala la nyumba, hii nyumba ipo. Mjini nyumba ipo, lakini hili swala la ubunge mke wangu, swala la ubunge hili, swala la kiti, swala jema kabisa. Mke wangu, naomba nikwambie kitu kimoja.
Mungu siwezi.
Maandiko yenyewe yanakwambia kabisa. Sawa? Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Na hichi ninachokupa, haya ndio maarifa ambayo tumepewa na Mungu. Ni lazima tufanikiwe kwenye hii njia.
Ya kishirikina?
Sio ushirikina huu mke wangu.
Ya nini?
Huu sio ushirikina.
Ushirikina.
Ni ushirikina huu.
Kwa sababu mtamwaga damu.
Nakwambia kwenda kumwaga damu nani? Mimi simwagi damu. Na kwenda kumuomba Mungu katika hiyo njia.
Kumwaga damu? Hapana.
Watu wa zamani walikuwa wanasali kwenye mibuyu, walikuwa wanachinja ng'ombe, wanaabudu kwenye mibuyu, kwenye miti mikubwa. Mimi nakwenda kumwambia mganga aje kunitimizia mahitaji yangu, na nina uhakika kabisa mke wangu, hili swali tunakwenda kufanikiwa. Na kwenda kuwa mbunge.
Unaenda kumwomba binadamu mwenzio ndio akusaidie?
Hilo sio binadamu, ni mizimu ambayo imeshushwa na Mungu mwenyewe.
Ni nani? Yule unayemfuata mganga ni binadamu mwenzio? Na unamwona? Je, Mungu unamwona? Muombe Mungu ndio atakushindia kwa kila jambo.
Mke wangu, tumeomba sana, tumefunga sana, tumefanya kila kitu.
Hapana.
Hapo tulipofika unajua tulipata kwa njia ipi?
Mume wangu siwezi, siwezi, siwezi.
Mke wangu, huu ni ubunge.
Hapana, siwezi.
Huu ni ubunge mke wangu. Usiondoke kwa sababu ya mambo haya tu. Hii ni njia ya kujisaidia mke wangu. Hebu ingiza mabegi ndani mke wangu.
Naomba uache mume wangu.
Twende bwana.
Acha. Kagolo, acha mume wangu. Yaani bora uache tu, utajipotezea muda. Mimi sigeuki tena nyuma.
Hebu acha hizo bwana. Hebu acha ujinga wako bwana. Hebu ingiza begi ndani.
Nishakwambia.
Twende bwana.
Nishakwambia acha. Kaa na ushirikina wako. Wewe unamwamini rafiki yako? Mwamini rafiki yako. Umeniacha mimi mkeo ndani, umeshauriana na rafiki yako kwa ajili ya uchawi wenu. Kaa na uchawi wenu.
Mimi nakupenda.
Hapana.
Hebu
Ungekuwa unanipenda, ungeshirikiana na mimi.
weka mabegi ndani, unaenda wapi sasa?
Sitaki mzozo na wewe.
Mke wangu.
Niache! Vipi kwani? Si nimekwambia uache? Baki na ushirikina wako, mchawi mkuu.
Mimi nafanya uchawi eh? Mimi ni mshirikina eh? Kwenye maendeleo yangu mimi na tujenge familia vizuri, nafanya ushirikina. Hutaona simu yangu nikifanikiwa nikiwa mbunge mimi. Hutaona kamwe. Pumbavu mwanamke, huna akili. Kwa hiyo hamtaki kazi.
Shida sio kazi. Shida hiyo kazi yako ni ngumu. Kumtafuta albino mzee, iko ni kifungo cha maisha mzee. Si hatuwezi.
Palipo albino serikali ipo.
Serikali ndio nani? Vijana, serikali ndio sisi. Serikali kuu ndio mimi. Mimi nitakachozungumza ndicho kitakachofanyika. Acheni kuogopa, maisha yenu yapo kwangu. Serikali yote iko hapa. Sawa vijana, msiogope, fanyeni kazi.
Brother, wewe tafuta tu watu wengine wa kufanya nao kazi. Si hiyo kazi hatuiwezi.
Hatuwezi.
Yaani hatuiwezi kabisa yani hiyo kazi. Wewe tafuta tu watu wengine ufanye nao kazi basi.
Hatuwezi.
Msikilizeni. Mimi mkinipatia albino, wewe unapata bodaboda zako tatu na wewe bodaboda tatu na kupatia na duka, mnafungua, mnakuwa matajiri. Umaskini nyinyi basi. Hem, fanyeni hicho kitu. Acheni kujipumbaza na ujinga wa serikali.
Hata kama brother, si msimamo wetu bado ni ule ule. Kwa kazi hiyo, ingekuwa kazi nyingine sawa, lakini kazi ya kutafuta albino hapana.
Hatuwezi.
Si hatuwezi hiyo kazi.
Sisi ndo magangsta wa kijiji. Mimi naitwa Koko wa Vikofia. Kazi kibao hapa mtaani nafanya mimi. Lakini kazi ya albino baza mwenye anajua hatuwezi kufanya.
Sasa gangster, Koko Kikofia, jina kubwa, kazi ndogo na kushinda. Albino, albino. Ah, gangster.
Oa.
Shia.
Naona hataki kutuelewa. Si bado tushakwambia hiyo kazi si hatuwezi kufanya.
Oya. Tuna mishe kibao.
Tafute mtu mwingine afanye.
Kwa hiyo hamtaki kazi? Bwana Edwin, mimi nimefika kwa mganga kama ulivyonielekeza.
Naam. Ndio.
Na nimezungumza naye. Yaani sasa cha kushangaza, ninafika tu kabla sijaeleza akajua tatizo langu ni nini.
Yule ni mtaalamu. Yule ni mganga.
Na inaonekana yule mtaalamu yuko vizuri sana.
Ehe.
Kama tutamtumia vizuri, uhakika hili jimbo tunakwenda kulichukua.
Ndio. Na ndio maana mimi nikwambia lazima uende pale.
Lakini
Lakini nini tena?
amenipa mtihani mmoja mgumu kidogo.
Mtihani gani tena huo ndugu yangu?
Ameniambia utafuta albino.
Nini?
Peleke kwake pale.
Nahisi sasa hapo hiyo itakuwa kafara ya damu, si ndio?
Yes. Naona kabisa nitakuwa ni kafara ya damu nahitaji.
Lakini sasa kwa sababu ikufanisha jambo hilo halina shida.
Bali kiongozi.
Vipi kijana?
Safi kwema.
Kwema?
Sasa bosi, hii kazi ishamaliza.
Naam. Umefanya kazi vizuri.
Vizuri kabisa nimemaliza. Miti nimeweka pale.
Sasa sikia, utapitia pale nyumbani, shemeji yako atakupatia hela, utaenda nao kwa ajili ya ile kazi uliofanya.
Basi sawa, hamna shida bosi.
Lakini akisha jioni unapeleka miti pale nyumbani.
Usijali bosi, imeisha hiyo.
Yes, unanijua eh?
Kujua vizuri tu.
Yaani ukinizingua mimi nakuzingua kweli ujue.
Hapo hamna, hapo kila kitu fresh bosi.
Ah, basi poa.
Poa.
Ah, msalimie nyumbani eh? Ah, msalimie sana.
Hata kama brother, si msimamo wetu bado ni ule ule. Kwa kazi hiyo, ingekuwa kazi nyingine sawa, lakini kazi ya kutafuta albino hapana.
Hatuwezi Ndugu yangu Kagolo, vipi? Mbona sikuelewi? Namwangalia sana kijana, kuna shida?
Edwin,
Naam.
unafahamiana na huyu kijana?
Ah, ndio vijana wangu wanifanyia kazi kila siku shambani kwangu.
Ah?
Ndio, na ni waaminifu sana. Yaani hata kama nimesafiri niko wapi? Bwana nendeni mkanifanyie kazi shambani kwangu. Wanafanya kazi vizuri na wapa hela yao.
Edwin, swali limeisha sasa hivi.
Naam. Unamaanisha nini?
Swali limekwisha.
Sijakuelewa.
Una uwezo wa kuwashawishi vijana wakatusaidia kumtafuta albino.
Hebu kwanza subiri.
Ulivyoshangaa nimejiuliza kwani kijana umekutana naye kabla ya hapo?
Edwin. Nataka hili jimbo kaka. Nalitaka. Nilishajaribu kuzungumza nao wakasema kwamba hawa hawezi kufanya hii kazi.
Wakakukatalia.
Lakini kwa kupitia wewe, kwa sababu ni kijana wako, swala mbona limeisha kaka. Hem, jaribu kuzungumza nao.
Sasa sikiliza Kagoro. Mimi kwanza nikuondoe hofu. Hawa vijana mimi nimewaweka hapa. Sawa? Yaani mimi nikisema kitu wote wanafanya. Sawa? Kwa hiyo kama wewe umekutana nao, umezungumza nao, wamekukatalia, mimi nitakwenda, nitaongea nao na mambo yatakaa vizuri na albino tutampata ndani ya muda mchache ujao.
Edwin, sina mengi ya kuongea.
Mheshimiwa mbunge,
tufanye hili jambo liishe.
Mimi nikwambie kitu, subiri. Nikwambie kitu. Ninavyokushika hivi, najua nimeshika mkono wa mheshimiwa mbunge. Ni swala la nini? La muda. Muda ukifika tu.
Kiongozi, mzigo wangu.
Usiniite kiongozi.
Wewe sasa hivi wewe bwana ushabadilika. Hivi wewe nani hapa anaweza kushindana na wewe? Na nikwambie ukweli, kutokana na mazingira kama haya, mazingira yaliyonona, na achaje mimi kupambana juu yako?
Hayo mazingira, hiyo ni hela ya chai tu.
Kiongozi, hela ya chai?
Hiyo ni ya chai, pesa
Hii hela ya chai. Yaani wewe utundu wako wa shule bado uko nao mpaka saa hizi.
Usiwaze.
Wewe bwana, wewe ulipata bahati ya kwenda mjini. Lakini mimi nilibaki hapa hapa na kutumikia jeshi. Na hii nchi inahitaji watu kama nyinyi wa kutusaidia sisi tuliokuwa huko vijijini. Kila wakati sisi tunapata shida. Lakini leo mimi nikitoka hapa naingia Dodoma pale. Nikishaingia Dodoma napokelewa vizuri. Bwana karibu bwana.
Nikuhakikishie kitu kimoja. Kama nitafanikisha vizuri ili jambo likanyooka, na kupandisha hapo. Na kutoa kijijini.
Kwani bwana, kama una shida yoyote, una jambo lolote, unataka kitu chochote, masaa 24 simu yangu iko wazi. Masaa 24.
Limeisha, acha naye majukumu.
Haina shida.
Tutaonana Jumatatu.
Kiongozi, Hapa nyumbani kwako.
njoo nyumbani tu.
Na mimi kama nakuja nyumbani, nakuja nyumbani kwangu.
Na kualika wewe uje nyumbani.
Imeisha hiyo. Imeisha. Imeisha.
Usijali ndugu yangu. Kama nilivyokuambia, kijiji chetu kinahitaji mtu wa kufanya maendeleo makubwa sana. Na mimi nimekuja hapa kuhakikisha nafanya maendeleo makubwa sana kwenye kijiji chetu.
Na sisi tunahitaji watu kama nyinyi katika kijiji chetu ili kusudi kuwe na maendeleo.
Ila niko nimekuja kidogo hapa na kitu cha kushika mkono.
Katika kazi zetu haturuhusu vitu kama hivyo kwa sababu tunakutana na mambo mengi.
Mwenyekiti, hii nchi haiendi bila kushikana mikono. Hiyo ni ya maji ya kunywa tu.
Na ya vocha kukutoa hapa, kuita pikipiki na kukupeleka nyumbani.
Asante, nashukuru mheshimiwa.
Kuna jambo sasa nataka nikwambie. Naomba chochote utakachokisikia kunihusu mimi, wewe uwe mtu wa kwanza kukifunika funika. Kiwe kibaya, kiwe kizuri. Wewe ndiye mtu wa kuhakikisha una clear kila kitu.
Yaani mheshimiwa, mimi na wewe bega kwa bega, niamini hilo. Halafu mimi na mamako ni rafiki yangu mkubwa, sitokuangusha. Na mimi na mamako tumecheza pamoja michezo yetu ya utotoni, ile ya kombolela vikopo nini, mimi na mamako ndo rafiki yangu, nimecheza naye vibaya sana.
Sijapotea kuja kwa mamangu.
Nashukuru kwa hilo.
Sasa mwenyekiti, mimi nimevamia tu foleni ya watu. Kuna watu wengi wanakusubiria hapo.
Sawa sawa, ni kweli.
Acha mimi nikaendelea majukumu mengine.
Sawa, karibu, nikutakie kazi njema.
Asante.
Karibu sana.
Haya.
Haya.
Hivi mmesema mnatoka jumuiya gani?
Tunatoka jumuiya ya Mtakatifu Paulo.
Mtakatifu Paulo. Mtakatifu Paulo, Mtakatifu Paulo. Ah, okay. Sawa, sawa, sawa. Karibuni sana, karibuni sana.
Asante sana.
Karibuni sana.
Asante sana Faza.
Jisikie nipo nyumbani.
Sawa. Faza, lengo letu la kuja hapa tumemleta mtoto wetu kwa ajili ya ubatizo.
Sawa sawa.
Ndio.
Ni jambo jema sana. Jambo jema sana, mmefanya vizuri kuja kumbatiza mtoto. Ni jambo zuri sana. Nataka kumbatiza kwa jina gani?
Toa jina.
Amna mume wangu, wewe sema tu.
Ilikiwa Davina ni vizuri zaidi.
Davina.
Davina.
Davina, okay, nice name, jina zuri. Sawa sawa. Nimefanya vizuri.
Ndio.
Jisikieni mko nyumbani.
Ndio.
Mimi tutafanya neno la Mungu vizuri, tutambariki mtoto, atakuwa hana shida. Na cha kusisitizia, muwe makini sana na watoto, kuwalea watoto vizuri. Unajua, mjisikie mko hapa sehemu patakatifu ambapo hapana shida kabisa kabisa.
Sawa Faza. Na sisi tunashukuru, wala hatuna mengi sana ya kusema, kilichotuleta ilikuwa ni hicho tu.
Sawa sawa. Lakini unaonekana wewe ni kijana mwema sana. Ni mtaratibu sana unaonekana. Mama, hongera sana. Una kijana mtaratibu sana.
Asante.
Muendelee hivyo hivyo, mshikamane kwa pamoja.
Ndio, ndio Faza.
Sawa? Muweze kujenga familia nzuri. Sawa?
Sawa.
Na mimi sina shida kwa kuwaoneni tu. Naona ni watu ambao mmekaa vizuri.
Ndio.
Msiwe na maneno maneno ya mitaani. Nasikia kama mitaani maneno maneno mengi. Usiwe maneno maneno mengi mama, sawa?
Sawa.
Haya, karibuni sana.
Haya basi, sisi tunatoka basi.
Asante baba.
Haya, mbarikiwe sana, mbarikiwe sana.
Haya.
Haya, muwe na safari njema eh.
Shukrani baba.
Haya, haya.
Karibu shoga yangu.
Asante.
Karibu sana. Nimefurahi kukuona. Nimefurahi sana ndugu yangu.
Yaani ndugu yangu, mimi nikushukuru sana kwa ukarimu wako, kwa kunipokea vizuri. Na hata kule nilivyoenda kanisani nimepokelewa vizuri sana.
Asante Mungu. Mungu ni mwema
kabisa. Na hapa ninapokuambia tuna mpango yule mwanangu yule
Yule mdogo
tumbatize.
Yaani nimefurahi. Unajua nimefurahi. Jambo jema sana. Jambo jema. Mtoto kumweka mikononi mwa Mungu. Umenielewa ndugu yangu?
Ndio.
Kwa sababu unavyoenda kumbatiza unamkabidhi Mikono salama ya Mwenyezi Mungu, anakuwa kwenye utakatifu wa Mungu. Wewe unalionaje hilo?
Kweli kabisa ndugu yangu.
Umeona? Yaani nimefurahi sana.
Ndugu yangu, yani mimi nashukuru sana. Yaani najiona mtu mwenye bahati kufika tu hapa na kupokelewa kwa ukarimu kama hivi. Limekuwa jambo jema sana.
Paroko wetu sisi ana ukarimu. Kila anayekuja kwake anampokea. Kila anayemkimbilia anamwelekeza jinsi ya kuishi na Mungu. Anakaaje na Mungu? Yani Mungu amwambie vipi, aongee naye vipi. Umenielewa? Kwa hiyo usiache ndugu yangu.
Wewe unafanya nini? Hebu sogea kwanza. Alokutuma uje uchote maji nani? Nakuuliza, alokutuma uje uchote maji nani? Hivi ya maji yanatoshwa na watu wachafu? Eh? Wewe si maskini mume wa albino wewe. Kumbe nyinyi ndio maana mpaka ya maji saa ingine anakuwa anachafuka, maji hayaeleweki kwa ajili yenu eh? Hivi wewe ni mkosi eh? Kwenye hichi kijiji eh? Nakuuliza wewe. Wewe. Hivi wewe mjeuri eh? Nisiwe kwambia usichote maji haya. Au sijakwambia? Nyinyi mnatuletea mikosi kwenye hichi kijiji, wachafu wakubwa nyinyi. Msichana mzuri unaenda kuolewa na albino. Si mkosi. Fanya uondoke. Huyu vipi? Usikie? Hey, wewe kuna kitu nakitafuta. Na kutia na hii ndoo ya uso. Shika. Haya. Kwenda. Kwenda, nimekwambia unasema unafanya nini? Jamani, watu wengine vipi? Tuletea mikosi tu kwenye kijiji chetu. Yaani nakwambia na maji upati. Ole wako rudi tena.
Sasa nimewaita hapa, kuna jambo nataka niwaambie. Sawa eh? Hapa kijijini kwetu nasikia kuna albino amehamia. Umenielewa lakini? Kuna nani amehamia?
Albino.
Kazi yetu sasa imeshakuwa nyepesi. Nataka tuifanye hii kazi kwa ufasaha kabisa. Na mkifanikisha hii kazi, naongeza mshahara juu mara mbili ya ule niliwapa mara kwanza. Sawa?
Yes.
Tumeelewa?
Ndio boss.
Tumeelewana ndugu zangu?
Tumeelewana bila shaka.
Sawa?
Kuna shida.
Sasa umeona hii? Umeona?
Yes.
Hii ni silaha.
Ndio.
Najua silaha hii hamjawahi kuitumia hata mara moja. Ila nitawaelekeza namna gani ya kuitumia. Ila msiue. Sawa? Mtaitumia pale tu mtakapoona mambo yamezidi kuwa magumu zaidi, au mtu kama ataita ukorofi wa kutosha. Hii mnaitumia. Nataka mkamkamate, sitaki muue. Afike hapa akiwa mzima. Kama taifa.
Mkuu, tunakuhakikishia kwa kuwa umetuamini, tunakuhakikishia tunakuletea albino hapa. Kuanzia leo albino ataleta na kazi yako tutaifanya kiufasaha. Kila kitu kitakuwa sawa mkuu. Kwa hilo usijali kabisa, kuwa na amani kiongozi wangu.
Sawa sawa. Nataka nisikie vitu kama hivi.
Na mimi labda nizungumze kitu kimoja.
Kijiji kizima, mtaa mzima wanatojua sisi ni wakina nani.
Labda nikuahidi kitu kimoja mkuu.
Tutamleta albino hapa akiwa Hai kwako. Akiwa na hema, akiwa hai na hana hata doa moja. Kuwa na amani kwa hilo mkuu.
Mkuu, mimi siwezi kuongea sana. Mtaa mzima anajua mbilinge langu mimi ni nani. Mimi nakuahidi dakika 5 tu albino tumemleta hapa.
Sawa. Tuifanye kazi yetu kwa ufasaha kabisa. Sawa?
Yes.
Tumeelewana?
Yes.
Nimewaamini. Tunafanya kazi vizuri.
Yes.
Sawa mkuu.
Sawa?
Yes.
Imeisha hivi. Niambie.
Vipi?
Safi. Vipi ile issue tuliongea siku ile?
Ile issue? Issue gani?
Ah, you star. Ile issue tuliongea siku hizi kuhusu ile issue tulikubaliana kwamba tufanye nini ile kuhusu yule mtu.
Ah.
Ushakumbuka eh?
Shakumbuka.
Sawa.
Ile ya shoga yangu?
Yes.
Oh. Sema nini kakaangu? Nimejaribu kadri ya uwezo wangu. Nimeshindwa.
Umeshindwa?
Ndio.
Kwa nini umeshindwa Yusta?
Itaniweka hatarini sana.
Sikia nikwambie. Umeona hili genge? Tukifanya ile issue hili genge haliwezi kuwa tena genge. Itakuwa duka kubwa hata la jumla, ambalo duka ambalo linaendesha maisha yako yote. Eh? Yusta, issue hili ni kubwa sana. Usichukulie mchezo.
Naogopa kakaangu.
Sikia nikwambie, usiogope. Hakuna chochote kitakachotokea na kuhakikishia. Tufanye alafu utaona maisha yako yanavyobadilika.
Tabadilisha maisha?
Maisha yanabadilika kwa haraka sana kwa sababu yule mheshimiwa akasema tukifanikisha hili jambo maisha yetu yatabadilika, tutapata donge nono sana ambayo sisi yatabadilisha maisha yetu. Haya tulikuwa nayo sasa yatakuwa hayapo tena, tutakuwa na maisha mengine mapya kabisa.
Unajua mimi naogopa kwa sababu gani? Yule dada ni rafiki yangu sana.
Sikia nikwambie, urafiki hauwezi kukuharibu maisha yako wewe. Yule ni urafiki, ingekuwa ndugu yako sawa. Hivi unakubali kupoteza maisha yako kwa sababu ya rafiki? Eh? Au kuacha maisha mazuri kwa sababu ya rafiki? Je, yeye akipata maisha mazuri atakukumbuka wewe? Hawezi kukumbuka. Wewe utabaki unauza hivi ambapo hauwezi kuendelea na maisha yako yote. Lakini kama unajaribu hili swala kulifanya pamoja na mimi, kila kitu kitakaa sawa, wala usihofie.
Sawa.
Upo tayari kufanya hivyo? Fanya alafu tutaona.
Sawa, ngoja nijaribu.
Usijaribu, sema tufanye ili tuone tunafanyaje. Sawa?
Sawa.
Pia kila kitachokuwa kinaendelea kwamba tuwasiliane ili tujue tunafanyaje.
Haya, tutazidi kuwasiliana.
Sawa, hamna shida. Alafu umesema hili chungwa shilingi ngapi?
Chungwa 200 tu kakaangu.
200.
Eh.
Unaona? Yaani hivi baadaye huwezi tena kuuza. Naomba ndizi hapo moja kwanza.
Haya. Hii hapa ndo kidogo afadhali.
Sawa, basi asante bwana.
Haya.
Tutakuja basi. Tunawasiliana ili tujue tunafanyaje ili swala liishe mapema.
Hamna shida.
Sawa?
Kikubwa mawasiliano yawepo.
Haya. Haya, asante.
Haya, karibu tena.
Umesikia mwanangu? Ule mpango mwanangu unaenda kuwa vizuri kabisa, hakuna shida yoyote. Nimetoka kuongea na Yusta. Kanihakikishia kila kitu kitakaa poa kabisa.
Yusta Miausho. Unakumbuka tushai kuongea naye mwanzo, afu kazingua kinoma.
Ile mwanzo. Sasa hivi tumeshapanga kila kitakachokuwa kinaendelea. Natakiwa anipe feedback, yani kwamba kinapo hivi ipo hivi, tunampataje? Tunamuingiza kwenye 18. Albino mwanangu anapatikana.
Kaunda yuko wapi?
Kaunda naye anazingua mwanangu kichizi yani. Alikuwepo hapa, mimi nilimwacha hapa. Sasa hivi nashangaa yupo.
Ndio tushakula hela watu advance ujue.
Sawa, ndio hivyo, ndio tupambane. Ila uhakika upo mwanangu wa kumpata Albino. Yaani hilo usiwaze. Hilo ondoa shaka kabisa.
Unaona kama Kaunda anatupia mzigo afu dakika ya mwisho hela tumegawana wote afu sasa hivi haonekani ujue mwanetu.
Baadaye akija tunamweka chini tunaongea naye, mwanangu wewe, sita kuzingua, sisi tunafuatilia wewe umechili tu. Si umeelewa? Kila kitu kitakaa poa. Sasa sikia. Mimi ngoja niende hivi kwanza. Narudi sasa hivi hapa mwanangu.
Da, baridi mwanangu.
Melina, umekaribisha watu katika maisha yako bila kuwachunguza. Tazama, umetengeneza urafiki na maadui. Wako mbioni kukuangamiza Melina.
Upo shoga yangu?
Nipo.
Za siku nzuri shoga yangu. Vipi?
Salama za ulipotoka? Nzuri.
Vipi shoga yangu? Bikoba mbona sijakuona?
Yaani leo najisikia vibaya.
Pole shoga yangu. Vipi? Mwanao hajambo?
Mwanangu hajambo, namshukuru Mungu.
Jambo la kumshukuru Mungu. Shemeji?
Shemeji yako leo kaenda kukata kuni.
Kaenda kukata kuni shemu?
Kaenda kukata kuni huko juu.
Wapi?
Kule bonde la juu kule, umelisahau?
Bonde la kule. Aya, shoga yangu. Nilipita kujulia hali.
Nashukuru Mungu mimi naendelea vizuri tu.
Aya, acha mimi niondoke.
Mbona mapema hivyo?
Hapana, kuna kazi naenda kufanya huko nyumbani.
Mara hii tu.
Shoga yangu, acha niondoke, nachelewa.
Kwema lakini.
Bye, siku nyingine. Kwema sana.
Vipi tena?
Safi tu mume wangu.
Kitabu juu juu.
Nimeamua tu nisome za saa hizi.
Safi.
Pole ulipotoka. Salama tu mume wangu.
Naona umekuwa mwenyewe unapenda kweli kusoma Biblia.
Nimeamua tu nisome some, naona kuna vitu kama havipo sawa.
Kwa nini?
Mume wangu. Kuna watu wanatufuatilia.
Wakina nani tena?
Mume wangu, wewe jua tu kuna watu wanatufuatilia.
Huo uoga wewe. Wewe tulia, mimi nipo. Mimi si ndo mmeo? Tulia, acha uoga. Mimi ndo ninayekulinda, sawa? Acha uoga, tulia mke wangu kabisa, kwa sababu mimi nipo. Kama ningekuwa sipo, ungefanya mambo yako, ungekuwa na uoga kabisa. Lakini kwa sababu mimi nipo, huwezi kuwa na uoga. Kuwa na amani. Sawa?
Sawa. Basi twende tukale, mume wangu, nishakuandalia chakula.
Hapo kwenye kula napapenda sana, maana huko nimepigwa na jua huko, alafu kesho zamu yako kuzianika hizo kuni, maana bado mbichi mbichi.
Yaani ndo kawaida yako, kazi andae wewe alafu nije ndani ili unianike mimi.
Nitaka nivae na viatu ila achana navyo. Kwa njaa ninayoisikia. Nikale kwanza.
Karibuni sana.
Asante Faza.
Naona na mtoto kachangamka.
Baba Paroko.
Ndio.
Sisi tumekuja hapa tuna matatizo. Yaani toka tumefika kwenye hiki kijiji tumekuwa watu wa kutengwa, kusemwa vibaya. Yaani kila mtu yani anatuona sisi kama wachawi. Inafikia hatua mpaka hata nikienda kuchota maji ambayo ameyaleta Mungu bado nanyanyaswa.
Ni kweli Faza anachokisema mke wangu, kwa sababu hata mimi mwenyewe napoenda sometime kutafuta kuni kwa ajili ya mambo ya nyumbani pale, kidogo unakuta unapishana na watu, watu wanapita mbali kabisa. Sasa nashindwa kutambua kwamba ni kijiji cha namna gani hichi.
Okay, sawa sawa.
Na mtu huna makosa naye kabisa.
Okay. Neno la Mungu linasema yule mvumilivu ndiye atakayepita kumfikia yeye. Njia zote huwa ni ngumu wakati watu wakiwa wanaona mwelekeo wenu ni umenyooka. Sawa?
Ndio.
Kwa hiyo nyinyi kuweni makini.
Hilo lisiwasumbue kabisa, nawahakikishia.
Basi sawa Father, kikubwa ni hicho ambacho ndio kilichokuwa kinatusumbua, kwa sababu wewe ni father wa tuseme kama wa kijiji na sisi ni waumini wako, kwa hiyo tumeona tuje tukimbilie kwako, then wewe ni msaada wetu mkubwa sana. Basi sisi hatuna mengi.
Kwa hilo naweza kusema kazingatieni maneno ambayo nimewaambia, mkaishi kama nilivyowaambia. Na kingine nitawaombeeni hapa.
Ndio.
Nitawaombeeni hapa, mtaishi vizuri tu, hakuna shida. Kanisani si mnakuja kila siku?
Ndio.
Basi sawa. Kamateni neno la Mungu, palipo pagumu mtapavuka.
Sawa.
Basi labda niwaombee kidogo.
Haina shida. Sawa.
Mwenyekiti, leo ni siku ya 4 mume wangu simuoni nyumbani. Nimehangaika huko kote, nimeambiwa msaada nije niupate hapa kwako.
Ni kweli naweza kukusaidia kwa njia ya barua uende polisi, ila hakukusaidia kabisa ni polisi.
Hapana. Hapa ninapokuambia nimezunguka huko kote kwa mapolisi, wana kazi ya kunizungusha tu. Yaani mpaka nimekuja hapa kwako, wewe ndio msaada wangu wa mwisho. Yaani wewe ndio msaada wangu wa mwisho. Naomba nisaidie.
Mama, naomba unielewe ninachokuambia kwamba wewe wakukusaidia mpaka mume wako aweze kupatikana ni polisi tu, hakuna njia nyingine zaidi ya polisi. Wewe unakuwa mwelewa mama unachoambiwa.
Hapana mwenyekiti. Wangekuwa wanaweza kunisaidia mpaka leo wangeshanisaidia. Kumbuka leo ni siku ya 4, siku ya 4. Huo msaada mpaka leo ningekuwa sijaupata.
Wananchi wangu, kuwa mwelewa na kile ambacho unachoambiwa, kuwa makini nacho. Polisi ndio anaweza kutatua tatizo lako. Watazunguka huku na huku kutafuta popote mpaka apatikane. Hebu kuwa na amani. Amini ninachokuambia mwananchi wangu. Ushanielewa?
Siwezi kukuelewa. Siwezi kukuelewa. Kumbuka yule ni mume wangu.
Najua maumivu unayoyapitia.
Hapana, ungekuwa unajua ungejua namna ya kunisaidia. Utaniambiaje unipe barua mwenyekiti?
Mama, naomba uchukue barua uondoke uende kituo cha polisi. Nitakusaidia mama, hebu subiri nikupe barua. Niachie basi mkono nichukue barua nikupe mama yangu wewe. Niachie.
Nadhani hiyo sio kazi yako. Ulishaniletea faili, umeletea taarifa na ninaendelea kuzifanyia kazi. Kwa hiyo ni vyema ungetulia ili nimalize kwanza michakato yangu yote, alafu baadaye nitakupa kazi ya kwenda kufuatilia hilo jambo.
Sawa mkuu, lakini yule mama alikuwa analalamika muda wote, muda wote anakuja kituoni hapa.
Kwa hiyo wewe unanifundisha mimi kazi?
Hapana mkuu.
Yaani wewe unanifundisha mimi kazi, si ndio?
Hapana.
Kazi yangu siitambui?
Unaitambua.
Hivi aliyopotea ni mtoto mdogo?
Hapana.
Si mtu mzima?
Ndio.
Unajuaje sasa kama amekwenda labda kwa mchepuko au amekwenda sehemu nyingine tofauti, amekwenda kwa ndugu jamaa, ama amesafiri ghafla kikazi? Kwa wewe unanifundisha mimi kazi hili?
Hapana mkuu, mimi sikufundishi kazi, lakini nilikuwa nakukumbusha tu. Maana mama anatusumbua sana hapa kituoni.
Sasa jukumu la kituo na mkuu wa kituo ni nani?
Ni wewe.
Sasa kama mimi ndo mkuu wa kituo, wewe anakusumbua kwa sababu gani?
Nisamehe mkuu.
Nisikilize. Tena nisikilize.
Ndio.
Niheshimu na heshimu cheo changu. Sawa?
Sawa.
Sawa?
Sawa mkuu.
Sitaki urudie tena. Ninaendelea kuifuatilia mwenyewe hii kesi.
Sawa mkuu.
Waweza kwenda kufanya kazi.
Sawa mkuu.
Kijana, kama nilivyokuambia, nenda katafute mashahidi walete hapo.
Sawa mwenyekiti. Ngoja nikatafute mashahidi, alafu nitakuja na imani kile kiwanja tukiweza kukiuza tutapata hela nyingi.
Sawa, kafanye hivyo.
Sawa mwenyekiti.
Tangulieni.
Nisikilize. Funga vilago vyako, funga mlango wako, tuondoke kituoni.
Na waombeni nimalizie kazi, nitakuja mwenyewe kwa hiari yangu jamani, nakuja mimi mwenyewe.
Mwenyekiti, usitaki tutumie nguvu, tafadhali.
Nyanyuka. Afande. Nimezunguka kote huko, hamna mtu.
Hamna mtu?
Hamna mtu.
Sio kweli.
Kona zote nimepita, pako kimya.
Afande, sasa hii tunafanyaje?
Hapa cha msingi turudi kituoni.
Mkuu, tumeenda na Afande Chuda kwa mtuhumiwa, lakini hatukumkuta mtu. Na tumeangaza kila sehemu, lakini hatubahatika kumkuta mtu.
Okay. Kwa hiyo mmefanya uhakiki wa kina kabisa.
Kila sehemu tumepita.
Unajua wewe ni mjanja mjanja sana. Lakini ninachoamini ni kuongeza bidii.
Sawa mkuu.
Huyu mtu ni lazima akamatwe.
Sawa mkuu.
Na tutaongeza doria na utaisimamia doria.
Sawa mkuu.
Unaweza ukaendelea na kazi.
Sawa mkuu.
Sasa nimewatuma vijana wangu hapo. Nimewatuma askari kwangu, ni kwako hapo.
Kwa hiyo sasa ninakupa taarifa kama kuna kijana yoyote ama wewe mwenyewe kama upo, naomba hapo utoke sasa hivi. Hey, tena ikiwezekana usijaribu kufanya chochote, wewe toka kimya kimya taratibu. Usifunge mlango. Usifunge mlango ili aingie akague, wakague ili wawe free, wajue kama hakuna jambo lolote. Okay? Basi sawa, tutaonana baadaye. Tutaonana baadaye. Okay. Karibu. Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante.
Karibu. Vipi?
Asante. Habari?
Sawa, vipi hali?
Salama tu.
Ndio.
Bila shaka naongea na Afande Mbunga.
Naam, ni mimi.
Okay. Afande, mimi natambulika kama Afande Boston. Natokea makao makuu ya polisi.
Sawa, karibu ndani basi tuzungumze.
Asante, asante sana. Na nipo hapa kwa ajili ya kukuchukua kwa ajili ya mahojiano zaidi.
Kuna shida yoyote?
Mpaka umeona nimesafiri umbali wote nimefika hapa, ina maana kuna sababu ya muhimu kukufuata.
Lakini pia umenitambulisha kwa nafasi yako, lakini hujanionyesha hata ID. Jambo afande. Lakini mkuu, tungeingia hata ndani kwa tuzungumze basi.
Nadhani ni vyema ukachukua kila kilichokuwa cha muhimu tukaondoka.
Lakini kwa sheria za jeshi la polisi mimi nina haki za msingi. Kwanza niweke sawa mazingira ndani, lakini pia nifanye mazingira yangu yakiwa sawa sawa. Afikisha ndo tuende pamoja afande.
Nadhani ni vyema kutii wito bila shuruti. Hivyo nakuomba, narudia tena, chukua kila unachodhani kitakusaidia tufike makao makuu ya polisi.
Afande, mimi polisi nimehudumu miaka mingi na mpaka nimeaminiwa hili eneo lote hili naliendesha mimi. Kwa hiyo hivi kweli watashindwa kunielewa kwa siku moja hii ya leo tu? Yaani kesho asubuhi saa 12 kamili mimi niko katika court pale. Na wala sina shida yoyote afande. Afande, hujaniambia kesi yangu ni nini, sijui, lakini mwisho wa siku mimi nimekubali nitakuja haraka tu huko.
Narudia tena, sitaki nitumie chombo cha moto. Nenda kajiandae. Kajiandae tuondoke.
Sasa afande, kwa hiyo wewe umekuja kunitisha hapa nyumbani kwangu?
Nasema sitorudia tena. Kajiandae tuondoke.
Kwa hiyo wewe umekuja kunitisha hata nyumbani kwangu? Afande, unakuja kunitisha nyumbani kwangu mimi?
Unajiandaa tunaondoka au unataka nitumie nguvu?
Kwa hiyo umefikia tu mpaka kunishikia silaha? Kweli mimi nimekuwa ni mhalifu sasa afande?
Unajiandaa kwa hiari tuondoke, unataka nitumie nguvu? Afande Mbunda, wewe ni askari, unatambua taratibu za kiaskari. Kajiandae tuondoke.
Mama Mariamu. Mama Mariamu. Okay.
Tuondoke. Tuondoke.
Subiri basi nifunge hata mlango afande.
Tuondoke.
Afande, mbona unanipeleka hivyo afande?
Tuondoke. Tuondoke.
Afande, ngoja nifunge mlango.
Nimekuambia kwa hiari, naona unataka nitumie nguvu. Tuondoke.
Afande bwana, mimi siwezi kuondoka bila afande. Afande, mambo gani unanizalilisha hivi? Watu hao watanionaje mimi afande? Kwani afande unaniona?
Kama ambavyo mmesikia, kwa sasa mimi ndio niko hapa kuziba nafasi ya Afande Mbunga ambaye kwa sasa anafanyiwa mahojiano. Na lengo la wito huu ni moja tu, kuhakikisha wote waliohusika na sakata la upoteaji wa albino wanafikishwa katika vyombo vya sheria. Afande Irene, Afande Chuda,
Ndio mkuu.
Nataraji tutatumia mbinu zote za kiaskari na za kijeshi kuwapata wote waliohusika.
Tena ikiwezekana ndani ya saa 24 kuanzia sasa. Afande Diana atawajoini kwenye eneo la tukio. Hivyo tangulieni na mimi niko pamoja nanyi.
Ndiyo mkuu.
Na kingine, kuwa na imani kwa kila hatua yako unayoipiga. Muombee mume wako mahali alipo awe salama salimini. Sawa?
Uwanga mame uwanga kwa matambi ya miti, uwanga nane uwanga uwanga nane uwanga uwanga nane uwanga.
Kwa matambi ya miti, kwa matambi ya miti, Kwa matambi ya miti.
Nimekuta hawapo. Naona wamekimbia.
Cha msingi tuendelee kuwatafuta, tutawapata tu. Tugawanyike.
Tugawanyike. Basi nyie piteni huko, mimi nipite huko.
Ila kuwa makini.
Kuweni makini na nyie.
Oya, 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 oya.
Padi mume wangu, Padi. Padi mume wangu, Padi. Padi mume wangu, Padi. Mume wangu anaondoka, Padi. Padi, Padi, Padi mume wangu.
Nyanyuka. Nyanyuka.
Padi mume wangu, Padi. Padi mume wangu. Mume wangu, Padi.
Vakia, haya vakia. Vakia. Vakia, vakia. Vakia.
Mume wangu, Padi.
Umefanya nini wewe? Eh? Wewe ndio ulikuwa umembeba Albino, yuko wapi?
Boss, mimi nimemwachia Kaunda.
Unamwachaje? Unamwachaje mtu? Unamwachaje? Nini mmefanya nyinyi? Mnamwachaje mtu na wakati ulikuwa umemchukua wewe? Kwa nini mwache?
Boss, kabisa mimi kanipa panga na
Huo ni uzembe, ni uzembe wa hali ya juu. Mimi ndio maana sipendi kufanya na vijana wazembe. Mmefanya kazi imekuwa ngumu. Si fanya nini sasa hapo?
Boss, sio muda wa kulaumiana huko.
Eh?
Sikilizeni. Hapa tutawanyike. Sawa? Yaani kila mtu aende upande wake, kwa sababu tukienda kukimbia pamoja hivi tutakamatwa wote.
Hilo kweli hilo. Faina na haraka muda huu.
Sawa? Kila mtu apige mpango wake hapa. Tutakutana huko nyumbani. Sawa?
Hebu tulia. Uko chini ya ulinzi. Uko chini ya ulinzi. Hebu tu. Tulia. Wewe hebu tulia. Nimekwambia tulia. Leta mkono nyuma. Weka mkono nyuma. Ogopa serikali afu unatenda makosa, si ndio? Nyanyuka. Nyanyuka.
Sasa afande, mimi nanyukaje bwana?
Nyanyuka. Nyanyuka. Weka mkono nyuma.
Uwanga nane uwanga Uwanga nane uwanga.
Kwa matambi ya miti. Kwa matambi ya miti.
Uwanga.
Kwa matambi ya miti.
Uwanga.
Kwa matambi ya miti.
Uwanga.
Kwa matambi ya miti. Kwa matambi ya miti. Kwa matambi ya miti.
Mko chini ya ulinzi. Mikono juu. Kaa chini. Mikono nyuma.
Tusamehe. Sisi wenyewe vijakazi tu afande.
Mnafanya uhalifu wa kuua albino, mnasema vijakazi?
Hapana afande. Sio sisi. Tumehusika tu, tusamee tu.
Simama. Simama.
Uko chini ya ulinzi wa jeshi la polisi. Na chochote utakachokisema kitatumika dhidi yako katika mahakama ya haki. Hivyo basi simama. Simama nakwambia. Simama. Mkono nyuma, mkono nyuma. Hakikisha unanisikiliza. Utafika ukiwa salama. Endapo utakiuka, nitalazimika kutumia chombo cha moto. Umenisikia?
Haya, ongoza. Ongoza.
Hapo hapo uko chini ya ulinzi. Piga magoti, mikono juu.
Jamani, nini tena?
Piga magoti. Mikono juu. Mikono nyuma. Nyanyuka tena.
Afande.
Simama.
Afande, afande. Afande, unaikosea sheria.
Simama.
Unanipiga mbunge lakini.
Kama unataka kuifuata sheria, nyanyuka tuongozane mpaka kituoni.
Mimi naifuata sheria.
Nyanyuka.
Sasa usinikwide hivyo, ni mheshimiwa mimi. Mimi ni mheshimiwa mbunge mtarajiwa.
Mheshimiwa, unafanya uhalifu?
Mimi nafanya uhalifu gani?
Unafanya uhalifu?
Mimi nafanya nini mimi? Eh? Afande, sikiza. Tuzungumze. Tuzungumze tumalize.
Hakuna cha kuzungumza tena, utaenda kuzungumza kituoni.
Tuyamalize.
Utaenda kuzungumza kituoni.
Afande, wewe. Mimi ni mbunge.
Unaita ujinga?
Hapana. Mimi nakusikiliza wewe.
Sasa twende, twende kituoni.
Wewe ndio mwenye maamuzi sasa.
Twende kituoni.
Wewe ndio na maamuzi.
Ah, twende kituoni.
Lakini utakwenda kujuta.
Twende kituoni.
Utakwenda kujuta.
Unacheza serikali? Unacheza serikali?
Mama, pole kwa changamoto yaliyotokea. Nipende kukuhakikishia mume wako yuko sehemu salama. Kwa sasa amefikishwa hospitalini, tuendelea kumonitor hali yake. Lakini yuko sehemu salama. Mchungaji, shukrani sana na kwa kuendelea kumpa tumaini mama. Kimsingi jeshi la polisi limefanya kazi yake.
Polisi, asante sana. Mwenyezi Mungu akubariki.
Usijali, tunatekeleza kazi ya serikali.
Baba Paroko, nakushukuru sana kwa kuwa na mimi pamoja mpaka jambo hili kuisha.
Nadhani eneo hili si salama tena. Tunaweza tukaelekea kituo cha polisi.